Ya Trans Nzoia.
Watu 200 wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Uasin Gishu huko Nandi na vilevile Trans Nzoia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kanisa la SDA kwa ushirikiano na shirika la Chair for Love kuwapa viti vya magurudumu kuwawezesha kuendelea na maisha yao. Rais wa kanisa hilo, Kasisi Christopher Misoi, amewataka wahisani wengine kujitokeza na kujali maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu humu nchini.
Alisema alipokuwa anatoa neno wazo kuu.
Na leo hii ni siku maalum ambayo tumekusanyika kwa ajili ya donors ambao ni Chair the Love ambao wamekuja na kanisa letu lote tukaunganika pamoja kutoka union yetu West Kenya Union pamoja na Eastern Central African Division. Tumekusanyika ili kwamba tuweze kutoa msaada kwa kaunti tatu ambao wako pamoja nasi. Kwa hivyo tunayo Trans Nzoia County, tuna Nandi County pamoja na Uasin Gishu. Tumejumuika pamoja hapa ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu na dada zetu na watoto wetu ambao wana ulemavu katika mili zao.
Hili ni jambo kubwa sana kuwezesha watu ambao walikuwa wamefungika nyumbani, hawezi kutoka nje, hawezi kulipeleka choo, hata kujiosha na kujifanyia mambo mengi, kuwezeshwa sasa kutoka mikononi mwa wale ambao ni caregivers ambao walikuwa wanawaangalia katika kila jambo. Kutumia hizi wheelchairs watakuwa na uwezo wa kujifanyia mambo mengi sasa.